Umesema kiwanja kuu ya ndege ya taifa la Kenya JKIA inauzwa na Adani ni Ruto, Ruto ni Adani. Na wewe pia umesema kwamba figo lako ni ODM, damu yako ni ODM. Lakini wale watapeli wakubwa walioshirikana na mtapeli ambao unamdai ni watu wa ODM ambao ni wenye ODM. So jua kama hivi. So wewe pia ni mtapeli unaouza airport. Langu mimi nataka kusema hivi. Usikuje kuabudu chama yenye haina faida. Ni majusi tuliambiwa Jalas ni msaliti. Tukasabiwa Tom Ojienda profesa, senator wa Kisumu ni msaliti. Wao walienda kutafuta miradi ya maeneo zao, lakini hawakushirikiana na kuua na kutapeli kiwanja ama Wakenya ama Wakenya na ushuru ya Wakenya. Mandugu zangu, aswa watu ambao wanatoka katika kule Kisumu County, imewadia wakati Profesa Peter Nyong'o ameweka mikakati nzuri ya kaunti ya Kisumu, lakini tunataka ajira kwa vijana, ajira kwa mama, ajira kwa wazee, ajira kwa watu wa bodaboda. Umeweka mkakati, umepanga, lakini hatuna ajira. Vijana maskini, vijana fukara, kwa sababu hizi hela na hizi miradi vijana kazi hatupati. So ninawarai vijana wa Kisumu, ifikao wakati wa kura mwaka 2027 tuchague Profesa Tom Ojienda ili vijana wapate ajira. Imewekwa mkakati lakini imetosha. Tuweke seneta wa Kisumu Profesa Tom Ojienda ili wamama wapate miradi, vijana wapate kandarasi, wazee pia wapate kandarasi na wana bodaboda pia wapate kandarasi. Tuache hii mambo. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alipotoa pesa ya kujenga kiwanja ya mchezo kule Kisumu ambayo ilikuwa inajulikana mambo leo, leo ni Kenyatta International. Kama kuchora tu planning ya kiwanja inakula 10 million, aliyekuwa wanajulikana wako sahi hawababaishi. Milioni 10 imeliwa ya kuchora tu kiwanja, haijajengwa. Lazima wakati Profesa Peter ama Profesa Tom Ojienda analalamika kwa mambo matumizi mabaya ya pesa ya Kisumu, wengine anasema yeye ni msaliti. Tutaitiwa msaliti siku gani? Wakati unadai haki ya wananchi, wewe ni msaliti kwa sababu wale watapeli wanashirikana na wenye wanakuita msaliti. Hapa Lang'ata, Mheshimiwa Jalas anafanya kazi anaitwa msaliti. Lazima tuamuke kwa akili zetu kama vijana ili tulete uongozi bora kule Kisumu. Lazima tulete Profesa Tom Ojienda kama gavana wa Kisumu ili sisi vijana ambao tunatoka maeneo kule tupewe kandarasi. Kuna kitu wengi ambao watu hawajui. Ukienda sport and culture, kuna pesa ambayo imetengewa vijana. Hiyo pesa wana wao wazee ndio wanakula. Na Mheshimiwa Tom Ojienda huwa analalamika, anauliza hii pesa ya sport and culture iko wapi? Hakuna mtu anajibu. Ukienda katika kwenye kandarasi, kuna asilimia 30 inafaa ikuje kwa vijana, haipo, wamekalia. Profesa Tom Ojienda kuuliza, anasema yeye ni msaliti, anapinga chama. Hatupingi chama, tunauliza pesa ya vijana iliko wapi? Ukikuja tena katika masuala ya vijana ama masuala ya nini wale walemavu, pia profesa akiuliza wanasema kwamba unataka pesa walemavu. Anauliza kwa niaba ya walemavu kwa sababu amepewa mandate, jukumu kama seneta wa Kisumu. So imewadia wakati wa kwamba walio kwenye uongozi hatamu yao imeisha. So tunakaribisha Senator Tom Ojienda chukue hatamu ya uongozi wa gavana wa Kisumu ili jimbo letu ya Kisumu ipate njia mwafaka. Tulete makampuni, tunajenga barabara, makampuni zipo zote zimehama. Kwa sababu gani? Wanyakuzi wa ardhi. Lazima tulete Tom Ojienda kama mkombozi wa Kisumu ili sisi pia tuajiriwe Kisumu, ajenge kiwanda ya samaki. Angalia Kisumu zote, enda Siaya, Nyanza mzima hakuna kampuni ya samaki. Lakini Profesa Tom Ojienda ako na mikakati ya kujenga kiwanda ya samaki ili ile Victoria tutumie vizuri kuajiri vijana kwa mambo ya kampani ya mambo ya viwanda ya samaki. Jambo langu ya mwisho, kama ulishirikiana kuchagua William Ruto, ndugu yangu, utajua kwamba utakuwa mtumwa. Yaani Mheshimiwa Rais ako na courage kusimama kwenye madhabahu akisema ya kwamba ati mimi nilienda kule German, Berlin kutafuta kazi, niwapeleke nyinyi tarehe 27 nianze kuweka mikakati kupiga misasa vijana. My friend, Mheshimiwa Rais, sisi sio watumwa ya wazungu. Wazungu walitucolonize hapa Kenya, hatutaenda huko kwao.
Watu colonize tena. Mheshimiwa Rais William Ruto, ulipewa mandate na katiba na kura na wale waliokuchagua ili ufanye miradi hapa Kenya, ili mimi niajiriwe hapa Kenya, sio kule majuu. Mheshimiwa Rais William Ruto, hakuna Mkenya anaenda kuosha umbwa kule jamani.
Sisi tunataka mboka Kenya.
Tunataka ajira hapa Kenya.
Tunataka mboka Kenya.
Wakati unauza airport alafu tupeleke tuende tuoshe wa umbwa huko kule jamani. Mheshimiwa Ruto, wewe ni rais wa Kenya, lakini maswala ya ujinga, ukiritimba, ukumbafu wa hali wa juu, we cannot allow Mheshimiwa Rais.
Yes.
Mheshimiwa Rais, lazima tulete usawa hapa Kenya. Tuko na shamba ya kutosha ambapo tunafaa kujengwa viwanda hapa Kenya, sio Mkenya ambaye amehitimu katika kwenye chuo kikuu anapelekwa kule jamani kwenda kukuwa slave. Angalia, enda Bundesliga, ligi yao hakuna miuzi ama Mwafrika yote ambaye anacheza kule Bundesliga.
Juzi silisema nilikuwa German.
My friend, tutoke kwa mambo ya utumwa. Mheshimiwa Ruto, hatutakubali kukuwa watumwa kule jamani. Jambo langu ya mwisho, nimesikia inatajwa mjinga fulani, sijui ni ajitwa sijui na nani. My friend, the mountain is Mheshimiwa Gachagua.
Na tunakufa na Gachagua roho safi.
Hapo ndio tuko. Hapo ndio tuko.
Kama Kagikuyu nakufa na Gachagua.
Baada ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni Gachagua.
Anakula mahindi Gikomba.
My friend, hiyo ni yako. Ambie hiyo Paul Njoroge yako, kama sio Uhuru Kenyatta hangechaguliwa.
Paul Njoroge.
Sasa huyu Gachagua hajui kuvaa.
So tulia.
I was nowhere.
Gachagua,
Kagikuyu siku zote.
Kingpin lazima ujue
Gachagua.
And right now you can see.
kuvaa.
Kagikuyu.
Kingpin lazima ujue kuvaa.
Nakufa na Gachagua siku zote.
Hata mimi navaa kuliko Gachagua.
I was nowhere.
Gachagua siku zote.
Can you look me very well?
Yes.
Ngoja kwanza, we uko na pesa,
I was nowhere.
Can you look me?
ngoja.
Gachagua siku zote,
We unalia,
Unaona venye
tulia.
unataka Oscar Sudi akusaidie, unapiga mdosi
nimepiga look?
I was
wake.
Gachagua na nini?
nowhere.
Huwezi saidika.
Right now I'm
Nimepiga Oscar Sudi aje.
My friend,
somewhere. Paul Njoroge.
Wacha wivu mjukuu.
wakati unapiga William Ruto inamaanisha unapiga Sudi.
Paul Njoroge. Paul Njoroge. Paul Njoroge.
Nimepiga Ruto tena.
Paul Njoroge.
Mimi nimepiga Ruto leo.
Paul Njoroge.
Sema tu Paul Njoroge upewe pesa.
Paul Njoroge. Sema tu na mdomo Paul Njoroge.
Paul Njoroge.
Upewe pesa.
Ngoja.
Sema Paul Njoroge juu.
Sema Paul Njoroge.
Paul Njoroge ni mjinga.
Njoroge.
Ah!
Namalizia nikisema hivi.
Sema Paul Njoroge juu.
Paul Njoroge ni ng'ombe ya kwenda wapi?
Wavinya Ndeti mwizi.
My friend.
I was nowhere. And right
Nataka kusema hivi.
And mimi napiga luku kuliko Gachagua.
now you can see. Paul Njoroge. Wewe.
Enda waambie Gachagua ajue kuvaa bwana.
Ngoja Nuru, ngoja Nuru.
Unatuambia mtu mwenye ajui kuvaa. Kama hujui kuvaa utaunganisha aje
Hii ni kawaida, si anajua.
Ambia Oscar Sudi akupee lawyer.
afanye nini? Oscar Sudi
Kawaida.
Mimi hata siongei
alinipea lawyer,
So
juu uko hapa.
alinipea pesa.
nataka kusema hivi.
Wewe Gachagua alikupea nini?
Nataka kusema hivi. Wewe unanunuliwa kama njugu kwa soko.
Wewe siku hizi watu wanakubageni.
Juzi umekuwa kule Turkana ukipaka rangi na 10 bob.
Waje mpeleke. Waje nipeleke.
Wacha malize kuongea.
Waje nimalize.
Pumbavu wewe.
Waje nimalize.
Unasema mimi nanunuliwa kama njugu.
Wacha nimalize.
Na wewe Wavinya Ndeti amekupea 2,000 jana
Nani wanalala kwa kazi?
Wacha nimalize.
kumtetea hapa.
Wacha nimalize.
Mimi na wewe nani mjinga?
Wacha nimalize.
2,000 na 700,000 gani mingi?
Wacha nimalize.
Mjukuu endelea.
700,000 na 2,000 gani mzuri?
Gachagua siku zote. Central Gachagua siku zote.
Mjukuu endelea. Mjukuu uko sawa.
Unatafuta matusi ama unatafuta
Mjukuu ongea.
Si
Mjukuu ongea.
tupige siasa?
nimekuuliza swali 2,000 na 700,000 gani kubwa?
Na unadai Oscar Sudi nini?
Keep on.
Mimi sijadai Oscar Sudi.
Sawa.
Mwambie Gachagua siku zote.
Ishe hivyo.
Gachagua hajui kuvaa.
Gachagua siku zote.
Ishe hivyo.
Mtu
Ishe
Mwambie koti unajua kuvaa.
anakula mahindi kama nyani.
Siku hizi uko na dress code.
hivyo.
Naambia watu Paul Njoroge juu.
Nataka kusema hivi. Kama tutakuwa na
Gachagua siku zote.
Wewe.
akili ya kumbafu, ya ujinga, ya kiritimba, ya Nuru Okanga, vijana kuna mahali
Gachagua siku zote.
Mimi ni mjinga.
tunaenda.
Waambie, waambie.
Lazima tujue ya kwamba
Mwambie.
Mimi ni mjinga, nimepiga Gachagua.
ukijaribu kulinganisha Oscar, ukijaribu kulinganisha Gachagua na Nuru Okanga ni kama we ni mwenda wazimu.
Bwana, mimi nimeshinda Gachagua mbali sana.
Gachagua
Ya kwamba
Gachagua ananishinda kwa pesa, lakini reason hawezi nishinda.
yaza ako na nini kubwa sana.
Hiyo ndio kitu ujue.
Unaweza mobilize kama Gachagua.
Niko na reasoning capacity.
Unaweza mobilize watu kama Gachagua.
Najua kuvaa, najua kuvaa.
Na uko na ndevu.
Najua kuvaa. Gachagua hajui kuvaa. Amevaa koti kubwa anakaa pepe kale.
Siku hizi Gachagua ako na nini? Ako na msee anamshonea vitu vizuri.
Anakula mahindi kama wewe.
Gachagua ako na mtu anamshonea shuti mzuri.
Nani wapi?
thank you.
Ako.
Arudishe makoti ya Moi.
Gachagua anajua kuvaa vizuri siku hizi.
Gachagua arudishe makoti ya Moi.
Siku hizi anavaa si ile yenye ilikuwa inainama.
Woyo baba, woyo baba.
Angalia madigaga zenye anavaa siku hizi.
Ngoja.
Woyo baba, woyo baba.
Jay-Z Pulo.
Madigaga ni nini sasa?
Pulo Jay-Z Pulo.
Mimi sio Gen Z, mnaniita tafadhali.
Haya, si wewe. Jay-Z ni sawa.
Nuru hautaelewa hizo lugha.
So nikimaliza nasema hivi.
Na umalizi
Masuala ya Mlima Kenya
Paul Njoroge.
iwezi pangwa na watu ya 50 bob.
Gachagua.
Hiyo ni ukweli.
Tuna 50 bob.
Mwambie hatuwezi pangwa na 50 bob.
Iwezi pangwa na 50 bob.
Waacha nisalimie mjukuu.
Hatuwezi pangwa na 50 bob.
Oni
Iwezi pangwa na
Unamsalimia nini?
hizi mangozi
50 bob.
Wewe unamsalimia nini?
zinafanana.
Iwezi pangwa na 50 bob.
Angalia.
Hawezi nini?
So
Mwambie ukweli.
Hii si truck, hii ni denini bwana.
Unafikiria hii na hii
Gachagua siku
hii ni nguo ya
inafanana
zote.
shilingi 2.
Hii ni denini.
So sisi kama watu wa Gachagua
hii. Hii kama una 5,000 huwezi
Gachagua unaona venye tunapiga luku.
bani kitu ya 200 pale Soweto, kitu ya 200 Soweto.
Imeandikwa aje? Hii imeandikwa aje? Soma lebo.
Hii ni Nike fake bwana, angalia.
Soma jina bwana.
Hii ni unfinished
Angalia.
Hizi vitu mmepewa juzi na Wavinya
denim.
Angalia.
Ndeti kama amevaa luku.
Hii ni mswada wa Raila Odinga bwana.
Wewe tulia uone venye Gachagua anafanya.
Bwana, hii Abdul Dida.
Tulia, tulia, tulia nikuoneshe. Wachana na mambo ya dini.
Wewe hebu enda uliza.
Tafadhali watu wa media, hii ni Adidas, hii ni Adidas ama hii ni Nike
Pumbavu wewe. Ni nini?
Nike.
bwana.
Wewe, ni kampuni gani?
Hii ni Nike, si Adidas.
Ni kampuni gani?
Hii ni Nike.
Ni kampuni gani?
Unasema hakuna.
Hii ni Nike.
Wewe pumbavu wewe.
Hata Gachagua amekushinda.
Mtu kama
Oscar Sudi.
Gachagua amekushinda.
amekushinda kuvaa
Tafadhali.
Wewe umeshindwa na
amekushinda bwana.
Tafadhali.
Gachagua.
Oda nikimalizia.
Wewe haujui kupiga
Gachagua
Tafadhali,
luku wewe.
amekushinda.
tafadhali.
Gachagua amekushinda.
Wacha nimalizie.
Hebu
Usitaje mambo ya
Haya,
angalia
Oscar Sudi hapa.
bas, namaliza.
njumu za Gachagua.
Ah, nani?
Angalia njumu za Gachagua.
Mheshimiwa Engineer Oscar Sudi, tafutia Nuru
Mjukuu. Mjukuu. Ngoja.
Angalia
Okanga
Ah,
Gachagua.
mwalimu.
mjukuu.
Hii ni Nike,
Gachagua ako na
Ah, mjukuu,
si Adidas.
mukuchu, wewe una
mjukuu.
Hapo nimemaliza.
mukuchu.
Mambo ya Oscar Sudi usitaje, wataanza kusema mimi nimetusi Oscar Sudi tena.
Hapo nimemaliza. Hapo nimemaliza. Hapo hujatusi.
Hiyo ni kweli.
Wataandika watu wa media si wazuri.
Thank you watu wa media, Mungu awabariki.
Waandike Okanga ametutuzi Oscar Sudi.
Funga kamera.